Yes, ni aje kwa niaba ya Chazi Media na BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo niko na bahati sana, nimekutana na mrembo na tunaenda kufanya naye exclusive interview. Dada fulani hivi mcheruko sana mtandaoni na anafanya vizuri. Hongera sana Chile.
Asante.
Mambo mzima?
Poa. Ko poa.
Naona madili yanamwagika ise.
Yeah, alhamdulillah, Mungu anatenda kwa kweli.
Kabisa kabisa.
Yes.
Yes, mtu akipita kwenye peji yako kuna namna ambavyo anajionea namna ambavyo Mungu amekubariki na namna ambavyo kwa sasa hivi unafanya vizuri kwenye influencer huku kwenye kupata matangazo, watu wanakupa kazi sana. Hiyo uliitegemea kwa kipindi hichi kwamba unaweza kuwa mkubwa kiasi hichi?
Mwaka jana nilikuwa mwezi wa 6. Nilikuwa sina tangazo hata moja. Alafu marafiki zangu wote walikuwa na matangazo.
Kabisa naiona hiyo.
Nikajinenea nikasema biidhnillah mwakani nitakuwa nimepiga steps kadhaa. And alhamdulillah.
Kabisa.
Alafu mimi ninakuwaga nina bucket list nimeiandaa. Kwa hiyo mwaka ulivyoanza niliandika Mungu, mwezi wa pili naomba nifungue duka, nikazindua duka. Mungu naomba nifanye 1 2 3. Kuna vitu vikubwa vinakuja. Just mdogo mdogo.
Yes, utaka kuvisema sasa.
Wanasema ukitaka kufanya mafanikio, don't praise it loud. Just wait, muda ukifika, you just show them.
Kabisa. Kuna namna ambavyo ilikuwa inakuuma kuona kwamba uko na watu ambao wana matangazo na wewe unao pamoja kila siku, lakini wewe hauna. Kuna namna ambavyo ilikuwa inakufanya unakuwa na jealous.
Sijai kuwa na jealous, ila mimi ninachokiamini mwenzangu akipata leo mimi napata kesho. Na ndio tabia ambayo imenijenga mpaka na leo. Hata naweza nikapata mimi kama nina nafasi ya kwenda kumwambia huyo bosi muingize na fulani, huwa natoaga connection. Mimi sio mchoyo wa kazi.
Kweli kabisa.
Wallahi billahi, sio mchoyo wa kazi.
We. Hongera sana. Kati ya vitu ambavyo nimetamani nikuulize, hiyo kampani yako mpaka leo hii unahisi kwamba wanafurahishwa na kile ambacho unakipata kwa sasa hivi?
Sijui, hiyo sijui. Lakini what No, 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 sijui.
Kuna namna yote ambayo unaona?
Lakini what matters, this is my life. Na kikubwa niko na Mungu. Kwa huyu anayenichukia, kama anachukia mafanikio yangu, okay. Tena anavyozidi kunichukia ndio mimi nazidi kupata more steps. Umeelewa? Kwa hiyo what I believe, usimuone mwenzako kiroho. Muombe mwenzako heri na wewe ubarikiwe zaidi. Yes.
Usimuonee mwenzako?
Usimuonee mwenzako wivu. Muone heri, Allah akubariki zaidi.
Kabisa.
Yes.
Hongera. Lakini kwa namna ambavyo ulivyo sasa hivi, we ni maarufu, lakini pia ni mrembo. Changamoto ikoje kwenye mambo yetu sasa?
Changamoto ni kubwa kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, siwezi kusema sitongozwi. Tongoza natongoza, ila sasa nina mwanaume wangu.
Kwani ukiwa na mwanamume wako inakuwa ngumu kumkubalia mwanamume mwingine?
Siwezi, I can't date two guys at the same time. Siwezi na sijawahi.
Hata ije ofa kiasi gani?
Kwani ofa ndo nini? Mimi kwenye mapenzi I don't look for money. I look for peace. Amani ndo kila kitu.
We sio wale wanawake ambao wakiona opportunity sehemu wanaitafuta wala ni mradi hela ipo Katoro tunaifuata huko huko.
Hapana, hapana, hapana. Kwanza hao wanayeambatana sisi tupandishe magari, mabegi tuneni Katoro, wanafanya ujinga. Ile ni bahati ya Mona Lisa, sio yao. Na wao waombe Allah wafanyie pesa wapate za kwao. Unashangaa bahati yao inaweza ikaanguka hata huko mkoa ndani ndani hata hujulikani. Unakaa kung'ang'ania Katoro.
Kwa kuna namna ambavyo ulikuwa unawasikitikia.
Nawasikitikia kwa kweli sana.
Unaona ile mbona ya Mona Lisa ile.
Ile Allah alimwandikia Mona Lisa ni ya kwake. Kwa hiyo yako ikifika utaletewa kokote. Yes.
Kwa hiyo wewe ulikuwa huwashauri kabisa wanawake kwenda Katoro.
Nini? Kwanza mimi sijajiunga hata kwenye hao magrupu yao.
Lakini kumbe yapo.
Sijaposti. Wewe ushaona kuna magrupu wametrend vimeme sijui vya Katoro. Mimi hata kupost sijapost. It's not for me.
Lakini magrupu kweli yapo au ni namna tu ilikuwa ina trend basi?
Hai, hapo sasa ndo sijajua.
Yes, nilikuwa nakuuliza kwenye changamoto namna ulivyo mrembo. Actually tukizungumza na wadada wengi ukifanya nao interview wanakuambia bana, ili upate ubalozi sehemu ambapo labda bosi ni labda ni wa kiume na nini, kweli atakupa lakini ataitisha uwe naye kimahusiano na vitu kama hivyo. Kwako hiyo ilishakukuta?
Hapana. Haijawahi kweli, alhamdulillah. Haijawahi.
Unahisi nini kinafanya wewe usipate hizo changamoto?
Nahisi tu kwa sababu ninavyojiweka. Unajua kuna ile namna unavyojiweka. Ukijiweka cheap kila mtu atakupitia. Lakini when it comes kwenye swala la business, tufanye business, mtu anakupa heshima yako ya biashara. Full stop. Baada hapo kila mtu apite hivi na miguu yake. Kama nilivyosema hapo hapo, mimi nahisi pia kuna ile kaugumu watu wanapataga. Maana mimi ukikaa na mimi dakika 2, my man.
Mbona hata kabla ya interview nilikuwa naongea naye hapa.
Yes.
Mimi mwanaume wangu ni mtu sana close kwangu. Kwa hiyo kila saa my man, my man, kwa wengine mpaka wanakwazika. Kwani Cherryna wewe ndo una date jamani, mimi hapa napendwa. Hey, mtajua mjui.
Wewe unapendwa.
Yes. Napendwa.
Nini kinafanya uamini kwamba unapendwa?
Napendwa kwa sababu mwanaume wangu ananiheshimu. Yes, ananiheshimu sana, ananipa amani.
Anakupa pesa.
Hiyo hii lazima. Kidogo chake hata akinipa 500 nasema alhamdulillah ndo alichokipata.
Ni unamdate mtu maarufu au mtu wa kawaida kabisa?
Sijawahi toka na mtu maarufu.
Unaogopa.
Yaani sio type zangu.
Na unavyo nao vile.
Wale wote ni kaka zangu.
Kweli?
Yes, mi type zangu mi ni watu wa huko ambao wanaga majina huko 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 chini wachimbe.
Wewe. Na niambie, unahisi kumdate star kuna kuwepo na ugumu kiasi gani?
Kwa kweli kumdate star inahitaji moyo. Kwa sababu mimi industry nipo. Date star inahitaji moyo.
Unaijua. We. Kwa hata yale mahusiano ya ndugu yako Kiredio na Vee, kuna namna ambavyo ulikuwa unamhurumia pale. Nani ulikuwa unamhurumia kati ya yale mahusiano?
Hamna ninayemhurumia kwa sababu wamependana wenyewe. Kwa hiyo walichaguana. Umeelewa? Wao walishachaguana kuingia kwenye mambo ya tasnia na tudate huko huko. Kwa hiyo kila mtu ana plan zake. Yes.
Yupi ananufaika kwenye mahusiano?
Nani anayenufaika? Kiredio au Viki? Wote wananufaika. Sababu kuna muda wanafanya matangazo wote. Kwa hiyo wote wananufaika. Wote wanapata chochote kitu.
Wanapata chochote. Lakini uhusiano bado ulipo.
Lipo lele lele.
We. Watu wanasema mbona siku hizi hawaoni pamoja sana?
Kwani hamuoni wako China?
Hivyo wameenda China kumbe?
Aha. Viki kaenda China. Kwani Viki si alipost hujaona?
Hiyo sijaiona kwa kweli.
Aliposti yuko barabarani yupo lele lele na Kiredio kaposti.
We. We.
Wako China, msishangae kuna bomu wanaliandaa hapo, wakija wanalitupia wa wenye midomo wote.
Wako China.
Wale hawezi kuachana, wanapendana wale.
We. Watu wanasema bana V kuna namna ambavyo masponsa wanamhitaji sana, kwa Kiredio anapitia wakati mgumu sana kuwa na V kwenye mahusiano.
We, masponsa tena?
Kuna watu nasikia wanawekeza hela kutoka huko mikoani Geita huko Kahama. Katoro hujasikia?
Wewe nani kakwambia?
Anazisikia sasa, wewe si ndo mtu wao wa karibu.
Mimi sijasikia na nasikia kwako.
We, unanisingizia sana, anza kurushia mpira mimi.
Wallahi. Kweli ndo nasikia kwake. Wewe umesikia wapi?
Nasikia ni ngumu yani,
Hebu Viki atuambie.
nasikia wanamsafirisha sana yani.
Ingekuwa ni kweli. Hapana, hajasafiri. Mbona anasafiri na Kiredio?
Dodoma anaenda sana. Kweli?
Anasafiri na Kiredio.
Kwa watu wanamsingizia.
Wanamsingizia bwana mtoto wa watu, anaga hayo mambo.
Hivi nini kilifanya wewe ukakosana na kina Asma na Mama Chanja? Nini haswa sababu? Tusitufiche kwa sababu naamini hilo unalijua na tunatamani pia uliweke sawa. Wote ni marafiki, mlikuwa mnarudi pamoja, lakini kwa sasa hivi nasikia kulikuwepo na ugomvi mkubwa sana. Tuweke sawa kwenye hili. Nini kilisababisha? Sababu ilikuwa kubwa ni hii. Tuzungumze hiyo bana. Najua upendi kulizungumza, lakini wakati mwingine ukizungumza inatengeneza peace pia.
Kwani mimi na Asma tuna ugomvi?
Sijui, lakini maneno yaliyopo kwamba kati ya wewe Asma Mama Chanja kuna namna ambavyo kuna katimu upo wewe hapo. Kuna mmoja kama hivi. Sababu ilikuwa nini?
No, mimi siongei nao.
Kwa nini uongei nao sasa?
Nao hawaongei na mimi.
Kwa nini? Yaani hiyo ndo watu wanataka kujua.
Kila mtu yuko busy na kazi zake.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo.
Mbona Kiredio naongea naye? Mbona Mwantobe naongea naye? Mbona UK naongea naye?
Nini kilitokea sasa?
Sijui, from nowhere tu watu wameamua kujisplit. Kama siku ile si waliojua wakasema walipigana. Wakati wanapigana mimi nilikuwa sipo. Kwa labda kama ugomvi wao walivyopigana ndio waliamua kutengana wakaniweka na mimi, basi sawa, maisha yaende.
Yaani kuna sababu ambayo inasemekana kabisa kwamba wewe kuna kitu hapo ambacho kinafichwa ambacho tulitamani kwamba leo tukizungumza na wewe utakiweka wazi. Sababu ni nini hamuongei? Na watu wanakumbuka vizuri hapo nyuma mlikuwa vizuri kabisa, urafiki lele lele, popote mpo pamoja na yes.
Usiseme popote jamani. Mimi hapana, waliokuwa wanafuatana ni kundi lao.
Mlikuwa pamoja
Mimi nilikuwa nafuatana nao kipindi wakienda Mbeya sijui wapi wapi, wewe unanizingua wewe.
Hapana kweli.
Hapana, at least ungesema kina Mary, kina Priska, maana wale ni marafiki zangu tunazotua, we roll together.
Ni kwanza ni
Lakini kina Asma tulikutana kwenye kazi. Sio kwenye kazi, nakumbuka tukaendaga mechi ya Simba. Basi lakini useme nilikuwa tunafuatana fuatana.
Kwa wamekupunguza.
Wamenipunguza labda kwa kweli. Si unajua tena kwa kweli labda tu mambo yao labda.
Nini kimefanya wakupunguza unahisi? Au tabia yako?
Mimi nina tabia mbaya kwani?
Mimi sijui sasa nini kilipelekea kupunguza.
Sijajua kwa nini wao wanipunguze, kwa nini mimi niwe na kina Kiredio tunaongea?
Wakasema bana, wewe kuna namna ambayo ulikuwa unachukua maneno ya huku unapeleka labda unawachonganisha.
Sijawahi fanya hicho kitu hata siku moja. Sijawahi, yani hata huyo mdada huyo anaitwa nani huyo Asma. Huyo sijawahi eti nitoke kwa Kiredio sio nikamwambia Asma hivi, sijui Kiredio Asma hivi. I have never done that. Mimi sipendi watu wagombane. Na hata nimeona they are not okay. Nikamwambia Kiredio, Mimi nitoe. Mimi niko busy na maisha yangu. Basi.
We. Lakini kuna wakati una miss
Ni misi nani? Ni misi nini?
kuwa nao na nini.
Kwa nini mimi sikuwa nao wakati mimi na marafiki zangu? Eh? Kwa nini misi? Wewe unanichokonoa, unanitafuta ujinga wewe, mimi naomba uniache.
We. Hapana, mimi
Unanichokonoa. Kwa nini uniambie na wamisi?
hakuna
Nawaona huko mtandaoni kama wanavyoniona mimi. Kwa hiyo nawaona tu. Basi.
jamani. Kwa sasa hivi mkikutana ni vikumbo tu.
Kwa nini vikumbo? Tena hatujakutana recently, hatujakutana kwa kweli. Ila tukikutana tunasalimiana tunapita.
Hakuna story mob.
Kwa nini tupige story? Why? I'm asking you why? Kwa nini tupige story?
Kwa sababu mlishakuwa na
Tulishakuwa na nini?
na ukaribu na
Kwenye nini? Kwenye nini tajiri? Wewe mniache.
we,
Mimi niko na maduveti, niacheni.
kuna mambo yako.
Mambo gani jamani?
Chazi, umeiona hiyo vita iliyopo huko? Vita ni kubwa.
Eti Chazi, kuna mambo gani? Au labda vita gani?
Vita ni kubwa nasikia.
Basi sema hiyo vita ya nini, nikwambie kama ni kweli au sio. Vita ya nini?
Sasa yani hiyo kukupunguza hiyo ndo hiyo yani.
Hawajanipo, kwani walishainiongeza? Ha? Wamenipunguza? Walishainiongeza? Au maybe walipunguza kichwa, walipunguza kiherehere, mimi na kiherehere. Cherryna, jamani na kiherehere.
Na hicho ndo kilisababisha wakasema bana Cherryna kuna michongo yetu anafanyaje? Anatuchomesha.
Yeye huyo dada ndo alisema.
Nasikia ni maneno, sina uhakika. Ndio maana tukataka kusikia ni michongo ipi uliyoharibia wenzako kama huko.
Wewe itakuwa unajua wewe. Sasa uniambie alisemaje? Niambie. Mimi kiherehere changu mimi ni cha kuongea na kila mtu. Mimi napenda kucheka na kila mtu. Na hiyo ipo kwangu. Mimi alhamdulillah kwenye kiherehere kwa kweli si jambo. Ila kiherehere changu kina faida.
Sio hasara.
Sio hasara kabisa.
Na sio sababu ya wewe kukupunguza.
Nini?
Unavyohisi yani.
Mi hawajanipunguza. They were not my crew. They weren't. They were not at all. They were not. Yes.
Lakini unapenda mafanikio yao na kila kitu.
Mi napenda mafanikio ya kila mtu. Na ninafurahi sana sasa hivi naona anapambana, anafanikiwa. Mwenyezi Mungu ambariki. Huyu mwingine yuko kwenye mambo ya midada, Allah ambariki. Mimi I love seeing mtu anapambana. I love seeing mtu ana make steps.
Kwa sema pale dukani huwaga unaenda kuchukua baadhi ya vitu vya kutumia nyumbani.
Hapana, kwangu ni mbali sana na Sinza. Mimi nakaa Mbweni tajiri. Ila kuna kipindi nikiwa napita Sinza kama nataka kitu naingia na shop. Kama niko maeneo hayo napita na shop.
Kabisa. Tuzungumze. Mwanaume akikufuata DM, let's say amevutiwa na namna ambavyo labda unajua wanaume pia anaweza kuwa amekupenda akaamua kukufuata DM. DM za namna hiyo kwako zinakuja sana au hazipo?
Zipo ila sifunguagi.
Unajuaje sasa huyu kwamba ana nia hii, huyu ana nia?
Message ninayojibubu mimi ni ile habari boss, nina kazi. Bas. Kwa nini nikajibu hizo message zingine wakati mimi huku napewa kila kitu? Mimi huku mwanaume wangu yuko fit kwenye kila sekta.
We.
Nimetoshelezeka mtoto wa kike mie. Hey.
Mmesikia mnamtumia Cherryna ni DM anasema katoshelezeka.
Jamani mpenzi wangu ananitosha.
We. Lakini kwa mpenzi wako ni kiwango kikubwa, yani kiwango kipi kikubwa alishawahi kukupa cha pesa ukasema yes, hichi ni kiwango kikubwa aliwahi kukupa ya?
Siwezi kusema ila jua ananipa hela sana.
We.
Ananihudumia vizuri. He cares, sijai lala njaa. Ninachokitaka napata kwa wakati. Kwa alhamdulillah, Allah mzidishie.
Na kwa mnaishi pamoja au kodi analipa yeye?
Nini?
Mnaishi pamoja au kodi analipa yeye?
Muda wa kuishi pamoja bado, kwani kanioa?
Lakini kwenda kwake kufuafua unaenda.
Kufua? Kwani kufua lakini?
Si ni mpenzi wako kumsaidia saidia.
Desturi na mila zetu hazitupeleki hivyo. Desturi na mila zetu zinatupeleka kwamba ukishaolewa ndio unaendelea na hayo mengine.
Kwa sasa hivi ni unafanya kipi na kipi kwenye mahusiano yenu?
Sasa hivi
Kipi unaofa kwake yeye?
Mapenzi.
Peke yake.
Basi.
Hizo shughuli nyingine atajijua mwenyewe.
Mapenzi na amani basi.
Hizo shughuli nyingine.
Mapenzi.
Kweli. Hajawahi kukwambia baby njoo leo nyumbani unifulie?
Hey, jamani a. Mimi mchumba wangu ananidekeza.
We.
Wallahi ananidekeza.
Kwa shughuli zake anafanya yeye mwenyewe.
Anafanya.
Hongera, umepata bwana
Jamani mpenzi wangu ananipenda.
Na mipango ni kuoana.
Insha Allah, Allah akiafiki tutaoana.
Nini kinakwamisha?
Nini?
Nini kinakwamisha kuoana?
Muda bado, kila mtu ana goals zake. Yeye ana goals zake, mimi nina goals zangu. Kwa muda bado.
Kabisa. Kabla ya huyo ulishakuwaga na wanaume wangapi?
Sipendi kuliongelea lakini mimi sina list ya wanaume wengi. Hata watano hawafiki.
Lakini ulishakuwaga nao.
Mchumba wangu sasa hivi nina mwaka naye wa pili. Wa pili.
Hivi sababu waga ni nini kwako wewe?
Yes.
Ulikuwa unaona sababu kubwa ya kuachana na wanaume ilikuwaga nini?
Mimi mwanaume akinivunjia heshima siwezi. Kuna mwanaume anakucheat afu anakuonyesha. What for? Bro, I can't tolerate that shit. Just go.
We.
Yes. Kikubwa siwezi kaa single. Sasa hapo jiulize, siwezi kaa single.
Kikubwa?
Kwa hiyo kama sasa hivi unaona nimetulia hivi, mimi mwanaume wangu ametulia, hana eka eka, hana kona kona, amenyooka basi.
Ila akizingua dakika 2 ushapata mtu.
Akizingua kiaje?
Yaani kwa mfano ndo akaleta hizo heka heka kama za waliopita.
Sijaona eka eka.
Yaani ikitokea.
Hana. Haiwezi tokea kwa sababu hana. Hana.
Ulishawahi kushare na rafiki yako mpenzi kwa maana ya kutokujua au kwa kumkomoa tu? Unajua kuna ile wadada mnakuaga na hiyo, nataka nipite tu na bwana yake hivyo, au kwa kutokujua?
Have never done that. Huo ni ujinga, ni kuto kujitambua. Siwezi fanya hivyo. Kwa nini nimfanyie hivyo mwanamke mwenzangu? Why? Kisa pesa? Hapana. Mimi ninachoamini hela yangu ni tamu. Hizi hela za kupewa hizi hazikai, rafiki yangu hazifanyi chochote. Unafanya chochote pa?
We. Pesa ya kupewa haikai.
Haikai bwana, haikai.
Kwa nini haikai?
Labda ya mpenzi wako ambaye unaye huyo mmoja, hiyo at least unaweza ukafanyia kitu ikakaa. Ila hizi za kupewa pewa, leo unapewa asubuhi na watu tofauti tofauti. Hazina thamani hizo. Respect yourself. You need to have one man. Akupe kila kitu, akuheshimishe. Bas. Yes.
Na hivi soon utaanza kumpost.
Sijai post mahusiano yangu na siwezi.
Unaogopa watakuibia.
Siwe, mimi sio kwamba wananiibia. No, ila tu siamini.
Kuna wadada wamekaa hivi wanatamani kujua.
Najua wapo wengi sana. Wengi sana wanataka wajue natokana na nani. Ila mimi nataka tu niwaambie, mwanaume wangu yupo, nampenda, tunapendana, hajulikani, ila yupo huko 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 chini.
Wewe mfanyabiashara mkubwa au mwanasiasa?
Nini? Hapana. Ni mtu tu yupo. Siwezi kuambia anafanya nini, najua ni mtu.
Wewe na kifinancial iko vizuri.
Mtu. Yes, alhamdulillah. Allah muongezee.
Hivi huwezi kumdate mtu ambaye ana pesa kabisa?
Naweza. Naweza, kwa nini siweze?
Unaweza.
Naweza.
Mradi awe na vigezo gani?
Mimi kwa mwanaume nafuata amani, mapenzi. Mimi napenda mapenzi. Mapenzi tu kishanipa basi.
Inatosha. We. Cherry, kabla hujawa huyu ambaye leo hii ni kioo cha jamii, watu wanakupa matangazo na nini, kuna story ambayo labda ilishawahi kukukuta ikakukatisha tamaa, leo hii umesimama, kuna mdada anakuangalia anatamani kuwa inspired na wewe, tuambie.
Kwa hapo sijawahi. Sijawahi kwa kweli, lakini kwangu mimi ni mtu ambaye naji-upgrade kila siku. Nina tabia ya kusema mimi naweza. Mimi nitapata hela na nitapata kweli. Kwa hali yote ile nitakuja Insta, nitapiga sarakasi, nitaongea, nitauza maduveti, nitaenda kutangaza huko. Nikisha eka bucket list yangu kwamba huu mwaka uishi sijapata 1 2 3 4 5. I have to get them.
Ukatishwi tamaa, Asma kukukataa kukupunguza mama Chanja.
Wao sio Mungu. Wao sio Mungu kabisa. Mungu wangu namwamini. Mimi hata mtu anaweza akaja akaniambia Cherryna uendi kokote. Bi idhnillah, I rebuke your words in the name of Allah and I'm going to make steps and you're going to see me growing.
Na utaenda kuwaonyesha.
Yes, mimi huwa si proof kwa maneno, na proof kwa vitendo. I do action.
We Asma nadhani anakusikia, utaonyesha vitendo.
Yes. Kwani wewe ni mgomvi? Kwani umtaje yeye? Kwani mimi na yeye tumekosana? Kwani umtaje yeye?
Asa walikupunguza wakahisi kwamba uwezi.
Wao wamekwambia wamenipunguza. Basi sawa, Mungu awabariki. Hata hivyo mimi labda siongezei chochote.
Ni kweli kuwa ongezi chochote unavyoona wewe.
Mimi nawaongezea nini sasa mtoto wa watu mimi? Mimi nawaongezea nini?
Majambo yao ulikuwa unaenda pale na unatia vibe kweli.
Hata yangu walikuwa wanakuja.
Nini kilileta au mligombania wanaume?
Hey, sijawahi. Haijawahi tokea, haijawahi tokea, haijawahi.
Kwa sababu wanasema wadada ukiona mpaka wanakosana ujue kuna mapenzi katikati yao kuna mwanaume anawachanganya wote labda.
Nikwambie kitu. Kama kuna chochote kilitokea kati mimi ya yule na yule dada, kama kuna kitu kilitokea, basi tumuombe Mungu siku kije kuwa hadharani. Yes.
Ile mmeamua kutunishiana.
Hamna kutunishiana. Ila kama there is something behind ya huu mambo yote haya, ila mimi sina ugomvi naye. Ila kama yeye inasemekana kuna kitu ana mimi, biidhnillah ipo siku kitakuja kuwa realized. Ila mimi sina shida naye. Yes.
Unaweza kumuomba msamaha labda kama
Kwa nini muombe msamaha mimi nimemkosea?
labda kuna sehemu ulimkwaza bila kujua.
Sijamkwaza mimi, sijamkwaza. Labda kama yeye ndo amenikwaza, ila mimi sijamkwaza.
Yeye amekukwaza nini sasa tuambie.
Mimi hajawahi nikwaza, na maana nakwambia labda kama yeye amenikwaza, ila mimi sijawahi mkwaza.
Kwa Chazi ndo anaforce huu ugomvi au?
Hey, itakuwa wewe Kevi wewe. Itakuwa.
Mimi nikushukuru kuzungumza na mashabiki zako na watu ambao wamekuwa wakikusupport kila siku.
Jamani, mimi Cherryna, mtoto wa 2000 nawapenda sana. Muendelee kama mnavyoona mimi ni balozi wa hizi rasta za Tressa jamani. Mchukue hizi rasta, ni nzuri sana, ni rasta nzuri, hazitoi watoto. Kama mnavyoona hapa nimesuka nywele yangu, tuna rasta soft and silky, tuna Tanzanite braids, zipo nyingi nyingi jamani. Mtu support, pia msupport na kazi yangu ninayoifanya. Mje dukani kwangu mniungishe maduveti, mashuka, makila kitu. Karibuni sana, nawapenda. Clock it.
Kwa hiyo huyu jamaa akitaka kukuoa sasa hivi inabidi alipe kiasi gani cha mali ili ukubali kuolewa naye, kwa sababu tayari wewe kuna kipato chako unaingiza person.
Kwa sheria ya Waislamu wanasema mwanamke ndiye anayehitaji mahari.
Yes, ndio tutajie, yani ili ajue afanye kujipanga kabisa.
Atakachokuwa nacho. Atakachokuwa nacho tajiri. Ila sio 500.
Atakachokua nacho.
Ila sio 500.
Mimi.